Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika siku yetu ya Jumanne, juma la nne la Pasaka, na masomo yetu ya siku ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 19 hadi ya 26, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 22 hadi ya 30. Tusikilize somo la Injili. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleiman. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, tusikilize tafakari yetu siku ya leo inayoongozwa na somo letu la Injili tulilolisikia hivi punde. Somo la kwanza latuonyesha watu waliosikia sauti ya Kristo kupitia mitume, wakapata kwa imani kuu, wakapata kumfuata Kristo, wakapata kuishi imani ile ambayo Kristo alitazamia waishi. Hao ndio anaowaita kondoo wake. Hao waliisikia sauti yake na kumfuata. Hao wapo mkono wake wa kulia, wako mkononi mwa Yesu. Hakuna atakayewapokonya katika mkono wake, wala adui hawezi kuwashambulia hawa ambao wamejiweka katika mikono ya Kristo. Kristo mwenyewe anawapenda kondoo wake hao, anawaonyesha upendo na huruma ya hali ya juu, kama tulivyosikia jana katika tafakari yetu ya jana kwamba Yesu anawaongoza kwenye malisho sahihi wale ambao wanamsikiliza, wale ambao wanaisikia sauti yake. Alituambia yeye mwenyewe kwamba ni ukweli na uzima, njia, ukweli na uzima. Tusibabaike na wala tusiyumbe, tumsikilize Yesu ambaye yeye ni njia, ukweli na uzima. Tumwendee Yesu ambaye anatuonyesha njia sahihi ya kumfikia Baba. Kondoo wa kweli wa Yesu mwana wa Mungu ni wale wanaoisikia sauti yake na kumfuata, nao hupata uzima wa milele. Zipo sauti nyingi katika ulimwengu wa leo ambazo zinatufanya tubabaike, tuhangaike. Hatutaki tena kuisikia sauti ya Yesu kwa sababu pengine sio tamu sana, pengine haituvuti katika yale ambayo tunayataka sisi kwa nafsi zetu. Yako mengi ya ulimwengu yanayotuvuta na tunasikia sauti nyingi zinazotuvuta kwa mambo matamu matamu, mambo mazuri mazuri ya ulimwengu, lakini sauti ya Kristo inatualika kule ambako Mungu anataka tufike, ambao ndio lengo la mwanadamu, kuufikia uzima wa milele. Na wale tunaoisikia sauti ya Kristo, hakika tutaufikia uzima huo wa milele. Tusibabaike, tusiyumbe kwa sababu ya sauti nyingine za ulimwengu huu, bali tuisikie sauti ya mchungaji wetu mwema ambaye ni Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Padri Perfect Leia, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Nafanya kazi katika parokia ya Tegeta hapa Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.